Moja kati ya mtu au watu ambao wana faida kubwa katika maisha yetu ya kila siku kama binadamu basi ni rafiki. Je, wewe unatumia vigezo gani kumpata rafiki aliyekuwa bora kwenye maisha yako? Swali hili leo nimekwenda kuwauliza watu wa Kigoma Ujiji. Mimi ni Leopold John na hii ni Anwaary TV. Nikuombe tu ambatana nasi. Unatumia vigezo gani kumpata rafiki kwenye maisha yako?
Mi kumpata rafiki yani marafiki wengine sio marafiki, kwa sababu kuna rafiki wa kweli na rafiki ambaye sio wa kweli. Kuna rafiki snitch kwenye maisha, kuna rafiki muongo, kuna rafiki mnafiki, umeona? Kwa hiyo kuwa na rafiki, mimi mwenzenu bado kuwa na rafiki, kwa sababu marafiki wengi wa sasa hivi ni wanafiki. Kwa sababu rafiki mkishazidisha mnaweza mkawa watatu, huo sio urafiki, huo ni unafiki katika maisha. Ila mnaweza mkawa wawili, la kwako la huyu, la huyu la kwako. Kwa hiyo mnaweza mkaishi, lakini sidhani kama kuna kudumu sana. Kama mkiendana tabia mtaishi, lakini kama hamtoendana tabia hamwezi toboa.
Kwa upande wa wanawake hasa, wewe umeshawahi kupata rafiki ama umeshawahi kuwahi kufikiria kupata rafiki ambaye mtawaza kujenga, yani mtawaza maendeleo zaidi kuliko kuwaza stori zingine?
Yeah. Mimi nina rafiki, lakini rafiki yangu kiufupi tunaendana tabia. Umeona? Na tunaachiana tabia. Kwa sababu rafiki yangu mimi ninachokifanya kama nimemkosea muda huo ananiambia na anafanyaje anaisha. Ila kuna rafiki mwingine ambaye unaweza ukamwambia muda huo kama umemkwaza, tayari asikwambie wewe, akaenda kwa mashoga wengine akafanyaje? Akawa anahadisia kuna moja mbili tatu la fulani kanifanyia hivi. Huo sio urafiki.
Kwanza kigezo cha kwanza kumpata rafiki, kwanza rafiki wa kwanza ni yule ambaye anajali kwanza hali yako ya maisha, kwamba cha kwanza mtakaa mtashauriana kwamba mfanye kitu gani, kwamba na atakujali kwa hali ambayo unayopitia. Ndio kitu cha kwanza hicho.
Ndio, vijana wengi wamekuwa wanaangalia marafiki ambao wanawasaidia kwenye masuala ya starehe tu na kusahau masuala ya kimaendeleo. Pengine wewe rafiki yako ambao uko naye ameshawahi kukuhusisha kwa jambo lolote la kimaendeleo?
Ndio. Ashakunihusisha kwa sababu kuna jamaa yangu mmoja na kaka yangu pia, lakini naweza kuchukua labda rafiki yangu. Huwa ananiambia kwamba amka asubuhi, fanya kazi, jitume ili tuweze kupata kiingiza kipato. Afu then ndio mambo mengine yaendelee.
Ndio. Rafiki yako ambayo uko nayo sasa hivi umetuambia kwamba umetumia kigezo kuweza kumpata, ameshawahi kukusaidia wapi kwa sehemu moja ama nyingine, ukiachilia mbali swala la kuhamasisha wewe kwenye kufanya kazi, ameshawahi kukusaidia pengine ulipokwama, ulipokuwa una shida au dhiki yoyote?
Mimi rafiki yangu mmoja ambaye niko naye mpaka sasa hivi amenisaidia vitu vingi sana, hasa kwenye mawazo. Umeona, amenisaidia kwenye mawazo pia. Na kuna siku moja nilikuwa nimechelewa kwenye kodi yangu, alinisaidia pia. Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza kuwa kwenye sehemu ya marafiki ambao ni watu sahihi kwenye maisha.
Ni kigezo gani huwa unakitumia kumpata rafiki yako kwenye maisha yako mpaka hivi sasa?
Kigezo ambacho nakitumia kwanza, cha kwanza naangalia rafiki ambaye anafanana na mimi, ambapo vitu ambavyo mimi navipenda, kitu ambacho nakipenda lazima na yeye awe nacho. Kitu cha pili naangalia tabia yake na tabia yangu, kitu gani. Kitu cha tatu naangalia ana future gani, anaweza kanishawishi kitu gani ambacho mimi naweza kanisaidia katika malengo yangu au maendeleo yangu, kunivusha moja mbili tatu. Kitu kingine awe mchangamfu, maana mimi mwenyewe mchangamfu.
Je, ushampata huyo rafiki?
Nishampata.
Ehe, amewahi kukufanyia kipi ambacho yani kile ulikuwa unatarajia lakini amefanya tofauti na vile ulivyokuwa unatarajia?
Kwa furaha au kimakosa?
Vyovyote vile.
Nishawahi kuwa rafiki yangu ambaye namshukuru Mungu sana, alinifanyia kitu ambacho sijawahi kusahau katika maisha yangu, alinifanyia surprise nzuri sana.
Kazi gani?
Ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa, mwenyewe nilikuwa nimesahau, akanikumbusha. Kwa hiyo siwezi kusahau kabisa, mpaka leo najuta, yaani nampenda bure.
Kibaya.
Kibaya, katika marafiki lazima mgombane, kuna vitu lazima mkoseane, sio kila kitu hata kama mwe marafiki hamwezi kugombana, lazima mkosane.
Kuwa kwa mtu ambaye nilimwamini, nilicheki kwanza kama ana akili timamu. Cha pili niliangalia hekima zake, kwa sababu nilikuwa na kuna baadhi ya vitu nilikuwa nikimfikishia anavipokea na ananishauri na ushauri wake unafanya kazi. Huyo ndo niliamini na nikamchagua kuwa awe rafiki yangu.
Sasa ni kipi ambacho labda rafiki yako huwa unamwamini sana kiasi gani mpaka inafika stage ukasema yes, huyu ndio rafiki yangu, yani Kipi hasa ambacho kilikufanya tofauti na akili ama kitu kingine ambacho kilikupelekea ukamwamini mpaka ukiwa na shida unamuhusisha, ukiwa na changamoto unamshirikisha? Ni kipi hasa kilichokufanya mpaka umwamini?
Changamoto na ndi kitu ambacho ni kicho cha pili kusababisha ni muamini mpaka nimpe kila kitu, yani uaminifu wangu nikaujaji kwake ni utunzaji wa siri. Pia anajali sana shida za mtu. Kwa hiyo nilimfikishia shida zangu baadhi, aliziwini. Pia nilimpelekea, nilikuwa nikimwambia matatizo yangu na imani alikuwa anatatua tu vizuri na bila kuyatoa kwa mtu mwingine.
Sawa, pengine wewe ambaye umeshaona ama una rafiki ambaye umeshaangalia vigezo, faida gani ambazo unazipata sasa kuwa na huyu rafiki ambaye ameshazingatia vile vigezo ambavyo wewe uko navyo?
Faida ya kwanza, rafiki yangu anajua sana kutuliza hasira zangu. Yaani nikiwa na tempa anajua sana kulishusha tempa yangu. Faida ya pili kwa rafiki yangu, anaaminiwa sana na familia. Kwa hiyo ina maana hata mimi nikiwa nimekosea kitu fulani, na imani rafiki yangu atapigiwa simu atakinyoosha ipasavyo. Ndio.
Sasa kipi ambacho wanawashauri wale wengine ambao bado hawajapata marafiki ambao kama wewe ambavyo mnasaidiana kwenye raha na shida, watumie sasa vigezo vipi ili mradi kumpata wewe rafiki ambaye anaweza akawa ni msaada pia kwenye maisha yao?
Kigezo cha kwanza, unajua kila mmoja ana hobi yake. Kigezo cha kwanza kwa kijana mwenzangu mimi ninachomshauri, kwanza asiwe na rafiki mwenye matumizi makubwa sana ya kifedha. Pia asiwe na matumizi makubwa sana ya vilevi, aidha sigara, bangi, sijui pombe nini, zile sigara kali au vinywaji vyote vikali. Na imani hiyo itaweza kumsaidia sana kujenga akili yake, pia kupata rafiki mzuri.
Unaangalia vigezo gani kumpata rafiki aliyekuwa bora na ambaye mtakuwa naye kwenye maisha ya urafiki?
Kwanza cha kwanza, mimi nilipo hapa mimi sina rafiki. Unajua ili utengeneze rafiki inakuchukua muda. Yaani lazima ikuchukue muda kumsoma mtu. Ana tabia gani? Yupoje? Na rafiki ni yule mtu ambaye mnaendana. Kwa sababu wewe tuchukulie hivi, ili mimi nitengeneze urafiki na wewe lazima nikusome sana yani. Nikusome tabia zako, nikusome upendi nini, unataka nini. Umeona? The way ili niweze kukushirikisha mambo yangu. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo kumtengeneza rafiki lazima kuchukue muda.
Sawa. Ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka hivi sasa usiwe na marafiki? Na tunafahamu mchango wa marafiki hasa kwenye maisha ya kijamii, kwenye maisha tu ya kawaida. Marafiki wamekuwa na faida fulani hivi ambayo inawapa watu kuweza kufanikiwa hata kwa sehemu moja. Wewe kipi ambacho kimekufanya ukatae kuwa na marafiki?
Yaani swali lako zuri. Mimi mpaka kwa sasa namuona huyu aliyoko pembeni yangu, mimi huyo ndugu yangu na sio ndugu yangu, na ndio naweza nikasema ni rafiki yangu. Kwa sababu gani? Mimi na yeye tumekuwa toka wadogo. Japokuwa mimi na yeye tunashare baba, mama ni tofauti. Ila yeye yani tunaweza tukatenganishwa. Mimi nikajikuta nabaki mnyonge au aidha analia. Umeona? Yeye kwa yeye, yani naweza kusema yeye ananifahamu kwa kila kitu. Hivi ushaona kuna mtu ukimdanganya anajua kabisa? Ndo mimi na huyu. Yaani kama kitu tunaongea ananidanganya aidha namdanganya. Hicho kitu lazima ele na lazima ajue. Kwa unajikuta ndo iko hivyo.